Tupo naye hapa kuzungumza mawili matatu kuhusiana na dabi ya juzi ya Kariakoo, kwa maana iliyochezwa tarehe 20 pale dimba la Benjamin Mkapa. E bana Dosa, mambo vipi?
Ase safi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Tupo katika siku ya Jumatatu, siku tulivu kabisa, siku ambayo kila mtu anajua nini tunakwenda kusema, nini ambacho kimekwenda kutokea siku ya Jumamosi. Si jambo tena la kuleta malumbano ya moja na mbili. Simba dhidi ya Yanga, mchezo mkubwa, mchezo ambao unakwenda kushika nafasi ya 5 katika bara la Afrika, mchezo ambao ulimalizika kwa klabu ya Simba kukubali mabao 2-1. Hapa lazima watu waelewe, tulipiga kelele sana juu ya klabu ya Simba. Moja ya kelele ambazo tulizipiga juu ya klabu ya Simba ni kwenda kuambia udhaifu wa timu yao. Tulikwenda kuambia namna ya Simba inavyocheza sio timu ambayo yakwenda kugombania ubingwa wa NBC. Sio timu ambayo inakwenda kugombania ubingwa wa FA ambao sasa hivi unajulikana CRDB Bank Cup. Sio timu ambayo inaweza kwenda kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni timu ambayo inaweza kwenda kuchukua ubingwa angalau wa ligi ya muungano wa Jamhuri. Nasikia kuna kombe la Mapinduzi, sijui kombe la nini limeanzishwa tena.
Muungano.
Kombe la muungano. Hii ni ligi au ni kombe? Ndio Simba anakwenda kushiriki michuano ya. Lakini niwaambie mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba, sisi ndo tulikuwa tuna dhamana juu yenu. Na miongoni ya dhamana sisi ndio tuna dhamana ya kwenda kuwafukuzisha kazi viongozi wenu. Mmepiga kelele sana kitu ambacho pengine hamkijui katika football. Mnakwenda kutukana viongozi wenu hali ya kuwa hamjui chochote ambacho kinaendelea. Moja ya kitu ambacho mnakuwa mnakosea ni kuwatukana viongozi wenu wakati mnajua kwamba timu yenu ndio yenye matatizo. Mimi nitakuwa wa mwisho kwamba kuamini kwamba viongozi wa Simba ni wabovu. Tunaheshimu sana viongozi wa Simba na tunauelewa uwezo wao. Na hawa viongozi wa Simba, kwa namna ninavyoifahamu Simba mimi, hakuna mwana Simba yoyote ambaye anaweza kutaja mafanikio ambayo imepata klabu ya Simba bila kutaja uongozi huu. Ni uongozi pekee ambao umekwenda kucheza hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika mara 4 na kombe la shirikisho mara 1. Nini wanasema wanachama wa Simba kwamba viongozi wao wabovu? Mimi niwasaidie tu kwa mashabiki na wanachama wa Simba, watafute namna ya kuzungumzia timu yao, sio viongozi. Timu yao inaonekana jinsi inavyocheza ni timu ambayo haina uwezo wa upambanaji. Hawa viongozi wanawabeza ndio viongozi ambao walikwenda kumleta Benchika, miongoni mwa walimu bora katika bara la Afrika. Akishika nafasi ya 3 katika walimu watatu, yeye yupo kwenye namba 3. Why tunasema kiongozi bora? Viongozi hao wa Simba ndio walikwenda kutoa tamko kwamba sisi lengo letu ni kuifunga Simba. Msimu uliopita Simba alifanikiwa kuifunga Yanga. Nafikiri ndugu waandishi mnakubali statement yangu. Na viongozi hawa wa Simba ndio viongozi ambao walikwenda wakasema sisi mafanikio yetu ni kibegi katika mlima Kilimanjaro. Na hawa wanachama wa Simba ambao leo wanapiga kelele ndio wako wanashangilia. Kweli sio kweli?
Sisi tunakubali, lakini Kisugu anaonekana kama kutingisha kichwa hivi. Kisugu bwana, umemsikia Dosa?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kuweza kukutana tena kwa mara nyingine, hususan siku ya Jumatatu ya leo. Jumatatu imekuwa nzuri, Jumatatu imekuwa ya bashasha sana. Kwa namna ambavyo nilivyosema, nafikiri nimfikia Jafet hapa anasema mliona mwaliko wangu namna ambavyo nilivyoandika. Lakini kikubwa baada ya kupitia kwenye akaunti yangu, niwapongeze waandishi, mmefika katika maeneo station kuweza kupata mawili matatu, hususan katika mchezo wetu wa dabi uliopita, kwa maana kwamba tarehe 20 siku ya Jumamosi Dar es Salaam Young Africans amepata matokeo. Lakini kimsingi katika kujua football si uadui. Katika kujua football ni umoja. Leo tumekutana watu sote hapa, wa Simba wapo na watu wa Dar es Salaam Young Africans wapo. Wanacheka pamoja, wanafurahi pamoja, wanataniana. This is the football, ndo mazingira ambayo Watanzania tuliojengewa. Tunawashukuru sana wazee wetu kwa namna ambavyo walivyotengeneza hivi vilabu. Leo ukiona Tanzania, kwa maana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Watanzania wakishirikiana kwa namna moja au nyingine. Hii ndo maana ya utani wa Simba na Yanga. Hii ndo maana halisi ya dabi ambayo iliyokwisha tarehe 20 iliyofanyaje iliyopita. Nichukue nafasi hii kwa ridhaa yangu, kwa moyo wangu, niwapongeze watani wangu, wamecheza vizuri.
Wamepata pointi 3. Hongera sana kwao, kwa sababu football si uadui. Mwenzako akicheza vizuri una haki ya kumpongeza. This is football. Na yote ambayo tunaweza kusema ambayo watu wa Simba matokeo yale yakaenda akafanyaje? Yakabadilika. Yaliyopita atakuwa ameshafanyaje? Yameshapita. Lakini lazima nikiri niseme tumeumia. Lazima nikiri niseme tunanyanyasika. Lazima nikiri niseme tuna maumivu. Lakini hakuna namna ya kukwepa maumivu haya ya tarehe 20, kwa maana ameshafanyaje? Yameshatokea. Kulia kwangu kuna mwanangu hapa Juma. Kushoto kwangu kuna mwanafunzi wangu Dosa. Kuna maneno mengi wataongea, wana haki ya kuongea kwa sababu ndio asili ya utani wa Simba na Yanga ulivyo. Lakini kuna muda lazima tufahamu kuna kitu kinaitwa wakati. Aidha uliopo, aidha uliopita au ujayo. Haya maumivu tunayokutana nayo sisi, ukirejea miaka 4 iliyopita, ndio maumivu ambayo wenzetu walikuwa wanafanyaje? Wanakutana nayo. Nasi tulikuwa tunasema kama jinsi ambavyo wao wanafanyaje? Wanavyosema. Leo nitaona ajabu Dosa kuwakawaka kwenye mic. Dosa, this is football, mpira. Usijishaulishe. Kumbuka miaka 4 iliyopita, back to back Simba Sports. Leo Dosa amekuwa mtaalamu mbele ya mic. Eti anasema viongozi wa Simba, viongozi. Kuna kiongozi kutoka timu moja sijui ya Kenya aliwahi kuambia mashabiki wake kule Kenya, akawaita wala mihogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mashabiki walikuwa na hasira, wakaenda kuzungumza maneno, yule kiongozi akayapokea kwa sababu alikuwa kejeli, alimuuma, akawaambia mashabiki wake wala nini? Imetokea kutokea mpira. Mpira. Kwa nitumie tu maneno mepesi. Hongereni sana watani. Mmecheza vizuri. Mmestahili mlichofanyaje? Mlichokipata. Nasi tumeumia. Kimsingi kila mmoja ana nafasi yake ya kutoa maumivu yake. Kila mmoja ana nafasi yake ya kutoa nyongo yake, kwa sababu siku zote nilichoamini mtoto yeye baba yake anakuwa bora pale ambapo yeye anapoishi vizuri na kula. Na nilichoamini mtoto siku akikosa anaamini baba yake ndo amefanyaje? Amesababisha yeye kufanyaje? Kukosa. Lakini mimi na imani moja ambayo ngumu sana kuamini, kuna kitu naamini, heri minallah, shari minallah. Haya ni maneno ya Kiarabu. Yuko mtafsiri anaweza kutafsiri katika lugha sahihi ya Kiswahili?
Na Dosa yupo hapo.
Yupo?
Dosa yupo.
Nisaidie kidogo alafu nirejee.
Khairi min Allah, shari min Allah. Khairi ni ya Mwenyezi Mungu na shari ni yake Mwenyezi Mungu.
Mmesikia waandishi? Kumbe na mimi Kiarabu najua.
Twende kwenye shari hapo. Una maana gani?
Ukisikia kheri minallah, Allah una maana yake unakwenda kumzungumzia Mungu. Ndivyo sivyo? Shehe, unanipata vizuri?
Nakupata.
Kwa hiyo tunaposema kheri minallah, shari minallah, ukitoa jambo lingine ambalo mwanadamu anaamini kwamba cha kesho kinawezekana, lakini anayejua cha kesho ni Mungu ambaye aliumba mbingu na nini? Na ardhi. Leo mkipita kwenye mitandao kila mmoja anazungumza la kwake. Wako mashabiki ambao wanaamini matokeo ambayo yaliyotokea yamesababishwa na nani? Na management ya Simba. Wako mashabiki ambao wanaamini matokeo yaliyotokea yamesababishwa na technical bench, kwa maana mwalimu Benchika wanasema kuna baadhi ya vijana wafanyaje? Hawaamini. Wako watu ambao wanaamini matokeo yaliyotokea mabaya, wanasema wachezaji wa Simba wameshindwa kujituma. Kwa hiyo kila mmoja anaweza kuamini kutokana na namna ambavyo upeo wake na tafakuri yake anafanyaje, anavyoiona.
Wewe upo kwenye kundi gani Kisugu?
Mimi naamini katika kundi mpira una matokeo. Ukicheza vibaya mwenzako anapata matokeo. Ndio ninachokiamini. Lakini pia siwapingi mawazo ya wanasimba wanafanyaje, wanaoyatoa.
Wana haki. Kila mshabiki anachokiamini anapokwenda uwanjani kuiona timu yake anapata nini? Matokeo. Anapokosa kupata matokeo anachokiamini kukizungumza, ana haki ya kufanyaje? Kukizungumza. Kwa hiyo la mwisho niseme niwape pole wana Simba wenzangu, ni matokeo ambayo yanaumiza sana, lakini mwisho wa siku tuna haki ya kutoa maoni yetu. Nitarejea mara nyingi, napenda kusema kwamba busara ituongoze namna ambavyo ya kutoa maoni.
Bana.
Bwana Juma hapa mimi nampa nafasi kwa sababu leo wamekufunga wakuulize swali lolote.
No.
Bwana Juma, una jambo gani la kumuuliza swaiba wako?
Kabla ya swali ameongea vizuri kwa mara ya kwanza leo baba yangu tangia nianze kumjua na kumfahamu kufuatilia soka ameipongeza Yanga kwa mara ya kwanza. Lakini kabla sijaenda kwenye topic ambayo mimi nitaiongea, ningependa nimuulize swali. Je, uongozi unafaa au haufai? Kutokana na yote hayo. Unijibu ili niendelee kutiririka hapa.
Mimi nafikiri kwamba jibu nimeshazungumza.
Haujazungumza bado.
Mitazamo ya watu.
Yaani wewe sasa nguza wewe kama wewe.
Mimi nimesema mapema kwamba mimi naamini mpira una nini? Una matokeo. Ndicho ambacho nilichokisema.
Kwa upande wa uongozi sasa.
Sikuamini ungeweza kuniuliza swali kama nilichosema. Baada ya Simba kupata matokeo, kila mmoja ameleta mawazo yake. Wako watu wanaamini kwamba matokeo mabaya ya Simba Sports yamesababishwa na management ya Simba, au ni neno la Kiingereza limekusumbua?
Wewe mawazo wewe kama wewe.
Atulia basi kwanza. La pili nikasema kuna watu wengine wanaamini matokeo mabaya aliyopata Simba yamesababishwa na technical bench. Kwa maana wanaleta hoja, wanasema mwalimu ameshindwa kuamini baadhi ya wachezaji nini? Vijana. Nikaenda mbele nikasema kuna watu wengine wanaamini kwamba wachezaji wa Simba wameshindwa kujituma ndio sababu ya kupata nini? Matokeo. Lakini mimi kwa upande wangu nikasema mimi naamini mpira una nini? Matokeo. Na moja iliyotokea ni tokeo la nini? La football. Na nimesema awali, ukicheza vizuri utapata matokeo, usipocheza vizuri huwezi kupata. This is football.
Juma bwana, umemsikia kijana wako?
Nimemsikia, napenda nimpongeze tena kama alivyoongea mara ya kwanza. Sasa hivi ameshaanza kukua na hiyo ndo kauli ya this football, maana yake ndo hiyo. Kwa sababu haya yote sisi tulikuwa tunamwambia before. Umenielewa bwana, kupitia yeye na watu wake na uongozi. Anaposema kila mtu anaamini kwa mtazamo wake, tunaangalia mtazamo wa wengi wanasemaje. Wengi wanalaumu uongozi. Kwa nini wanalaumu uongozi? Kwa sababu uongozi wao ndio umepewa management na mandate ya kusajili. Sasa huu msimu wa tatu wanasajili watu ambao sio. Sasa lawama iende kwa nani? Kwa hiyo katika hiyo kauli aliongea, angeangalia maoni ya watu wengi yanapelekwa wapi. Sijui umenielewa? Lakini pia anavyoongea this football, maana yake ndio hii sasa. Ndio maana kwa mara ya kwanza tangia nimjue ameanza kuisifia Yanga na kutupongeza. Naonekana ameanza kukua kimpira.
Ndio.
Sijui umenielewa? Nilimwambia Yanga hii unaenda kukutana nayo brother. Yanga imecheza na Mamelodi nje ndani wametoa suluhu. Shehe unaenda kukutana na moto ambao sio mchezo. Aketa kauli yake mechi ya Jumamosi, operation toa mabango. Umfunge Yanga goli 6 kweli? Operation ondoa mabango, kuna mabango yamewekwa mpaka Zambia, unayatoaje ya Zambia? Sasa nilikuwa namwangalia babangu kweli mzima kweli anavyozungumza huyu kweli? Operation ondoa mabango yapo mpaka Zambia, unayatoaje? Sasa matokeo yake ndio yale. Ndio maana Ahmed Ally kawaambia wenye roho ngumu waje. Nilikuwa naona pale watu kadhaa kwa upande ambao mimi nimekaa wamezimia. Da, nilisikitika sana kusema kweli kwa sababu
Tumpe nafasi kwanza ajibu. Alafu tukurudi. Bwana, umemsikia mabango unatoaje mpaka Zambia?
Kwanza nimshukuru kidogo mwanangu hapa. Amesema utatoaje mabango na anasema alikuwa anasema. Moja burudani ya mpira ni kusema. Na mpira kabla hujachezwa hayupo mwanadamu yoyote mshabiki wa timu yake inayocheza anasema inakwenda kufanyaje? Inakwenda kufungwa.
Wapo walisema bwana, akina mzee Mapirau walisema hatuendi uwanjani timu inafungwa na imekuwa imefungwa. Mzee Mchachu eh?
Hadi GB 64.
Wapo.
Umemaliza? Umemaliza?
Wapo hawapo? Jibu kwanza hapo.
Nimesema hivi
Ndio umesema wapo hawapo.
kwamba
Unaona? Kwamba hujaelewa swali.
nimesema hivi hakuna mshabiki, ngoja.
Umesema sisi tunakwambia wapo na wametokea.
Unapozungumzia Mchacho sio mshabiki, ni mwanachama.
Ni nani?
Tulia basi kwanza, sikiza, tubize kwanza kauli yangu wewe.
Mwanachama hawezi kuwa mshabiki. Mwanachama hawezi kuwa mshabiki.
Tulia basi kwanza, tulia kwanza.
Twende.
Mimi sibishani, mimi nazungumza watu waelewe.
Hatubishani hapa, hatubishani brother, tunaongea.
Muchacho ni mwanachama wa klabu ya Simba. Mimi nimesema hakuna mshabiki.
Kwani mwanachama hawezi kuwa mshabiki? Swali.
Leo
Anakimbia hapo.
hii mimi nimejibu. Sasa kama unataka kuleta
Hujajibu brother, unakimbia. Mwanachama hawezi kuwa mshabiki?
mshabiki ni opposition nyingine na mwanachama ni sehemu nyingine.
Maana yake nini?
Nataka nikupe mfano mdogo.
Nataka jibu, sio mfano.
Mwanachama klabu ina haki ya kumwajibisha kwa mujibu wa katiba. Shabiki kwa mujibu wa katiba ya Simba hana haki ya kuwajibishwa na katiba.
Hatujazungumzia uwajibikaji brother.
Tulia basi kwanza, ngoja basi.
Hujajua mwanzo.
Tulia basi kwanza Juma.
Kwa hiyo maoni yake hayana nguvu.
Unataka kushindana, nataka tuongee.
Tunaongea tu, watu wanasikiza.
Na ndio maana Juma nikasema kuna mshabiki na kuna nani? Mwanachama. Mimi nimezungumzia mshabiki. Leo hii kama utaleta talanta ulete, lakini ukweli hayuko mshabiki yoyote wa timu ambaye anayekwenda uwanjani akaamini kwamba yeye anakwenda uwanjani timu yake anakwenda kufanyaje? Anakwenda kufungwa.
GB 64 mwanachama mshabiki.
Tunakwenda, utafika huko, utafika huko Juma.
Na ndo tunafika, tunaenda.
Subiri ujibiwe kwanza alafu ndo uulize. Mbona tetemeka? Maiki hizi leo ziko nyingi.
Changamka basi.
Alafu bahati nzuri maiki nimeziita mimi, nimeandika katika comment yangu.
Usikimbie maswali.
Kwa hiyo mimi yawezekana ndo mwenye shughuli kuliko mtu mwingine.
Hiyo sio hoja.
Mimi nimeandika kwenye comment kwamba Jumamosi waandishi, Jumatatu waandishi, nitakuwa maeneo ya stesheni.
Bana anachomoka hapo brother, tunataka majibu, tunataka majibu za maelezo hayo kuita Tulia Ackson.
Tulia basi kwanza Juma, tulia. Nilichozungumza na nitaendelea kuzungumza kwamba matokeo yaliyotokea ni matokeo ya mpira, na siku zote shabiki kabla ya mpira anaamini kwamba timu yake inakwenda kupata nini? Matokeo. Kwa hiyo kama kuna mtu yeye anaamini kwamba timu yake anaweza kutabiriwa kwenda kufanyaje? Kufungwa, huo ni mtazamo wake ambao mimi binafsi sihitaji kuingia kwenye mtazamo wa mtu. Lakini mimi kama Kisugu ninachoamini, siwezi nikasimama mbele ya maiki timu yangu inacheza mfano Ijumaa nikasema nakwenda Taifa kushuhudia timu yangu inafanyaje? Inafungwa. Mimi. Kwa hiyo kama atatokea mtu mwingine, huo mtazamo wake mimi siwezi kufanyaje?
Juma, tunaona mnaenda kuchukua kombe ili mnaondoka nalo moja kwa moja bila shaka.
Kwa hiyo hii no doubt kwa sababu tuliongea before kwa uzuri wa Yanga sasa hivi brother, tuliyasema haya mwana. Hiyo no doubt kwa kikosi chetu Yanga tunachukua kombe.
Ndio.
Umeona bana. Na wakiendelea hivi na sajili zao na kama dirisha kubwa watojirekebisha kwa maana Julai hapo, Julai mosi, Julai ngapi? Umeona bana. Yanga atapiga back to back.
Unaona inawezekana kwa sababu tunaambiwa kuna wachezaji takriban 7 wanamaliza mkataba mwisho wa msimu huu, lakini pia kuna nyota ambao wanatakiwa waongezewe. Unadhani wanaweza kufanya kusuka kikosi ambacho kitakuja kushindana na ndugu unamtamani? Unampa maelekezo gani?
Kwanza nampongeza sana ndugu yangu Kisugu. Miongoni mwa jambo ambalo leo amekwenda kulielezea na kuelezea umma kwamba anaipongeza klabu ya Yanga. Ili jambo halijakuja kwa bahati mbaya. Watu wa Yanga ni watu wenye high IQ kubwa sana. Na watu wa Yanga ni watu wenye very high IQ. Na ndio maana unaona hata kwenye shughuli za kijamii wao wanakuwa kipaumbele. Jana palikuwa na tukio kubwa sana la kiuzalendo ambalo limefanywa. Ndugu yetu Mwalimu Yanga alikwenda kuonyesha nini maana ya wananchi. Haya mambo hakupaswa kufanya Mwalimu Yanga. Haya mambo alipaswa kufanya Mikoi Kisugu, alipaswa kufanya K Mziwanda, Agi Mzaramu, Dr. Mo. Hii ndio ilikuwa jukumu lao. Lakini kutokana wao wameshindwa kuji awareness, wamemwachia Mwalimu Yanga. Lakini kwa hapa namna Kisugu alivyozungumza, anavyosema anaipongeza Yanga, naona Kisugu anaenda kwenye njia iliyonyooka sasa. Kwa sababu muda mrefu sana amekuwa ni mtu wa kupinda pinda. Lakini leo amenyooka, na nichukue fursa hii kuambia wanahabari, sisi tutakuwa kama watu wanaonyoosha watu mistari. Ndugu yangu Kisugu, nimekuandalia kila hitaji ambalo unalitarajia, nikimaanisha furaha. Tuna tawi pale Posta, mimi ni mratibu katika hilo tawi, niko tayari kukupambania kama hutojali kuja kukupa kadi ya wanachama. Umeonyesha uungwana wa hali ya juu sana leo. Hujawahi kuonyesha tangu kipindi hicho, tangu kipindi ambacho ulikuwa unauzungumzia mpira. Sasa anatoka kwenye uchawa, kwa sababu kwenda
Kwani ni chawa Kisugu? Mimi ninavyomjua ni comrade kabisa, mtu nguli.
sio mimi, yeye mwenyewe anajua kwamba ni chawa aliyokubuu.
Kwa kauli yake.
Yeye alikwenda kukiri kwenye media fulani, amesema mimi ni chawa nilokubu. Tunamwombea sana Mungu Kisugu atoke kwenye hali hiyo, kwa sababu ni hali ya hatari sana.
Kisugu, yeye ni wewe ni chawa ulokubuu.
Anachukua mic, anachukua mic. Usilijibu kwa jazba hilo baba.
Kwanza ni kweli kwamba mimi nimesema, na katika jina ambalo nalipenda sana sana duniani, hili jina la kuitwa Michawa kwangu na burudani sana. Lakini niseme jambo dogo sana. Ukitaka kuishi na mtu asiyejitambua, tumia akili ndogo sana. Kuna muda mwingine unaweza kumwahidi mtoto wako, leo baba nikirudi nakupa 20,000, ukikosa unanunua pipi, unampa maneno mazuri, anafurahi. Anapiga makofi, mnaishi yote.
Hajitambui nani sasa?
Zamu yangu.
Nimeuliza swali tu. Maana nipo kama mwandishi hapa.
Zamu yangu. Nimesema kuna muda ukitaka kuishi na mtu asiyejitambua, usipambana naye. Maneno ya Waswahili wanasema mjinga mpe cheo, sio ya kwangu, ni maandishi yameandikwa.
Cheo.
Na ndio maana sikutaka kwenda mbali, nikasema mfano mwanao mwahidi leo nikirudi nakupa 10,000 ukakosa, ukimpa pipi na maneno mazuri anakukubali baba yake akukubali.
Kukubali.
Kuna muda mwingine Kisugu naishi kwa akili nyingi, umeona eh? Ukitaka kupunguza kasi ya watu wasiojitambua, basi kubaliana nayo ili kasi yao ifanyeje?
Upungue.
Ipungue.
Lakini Dosa hajakusingizia.
Tulia basi kwanza, tulia tu. Tulia Juma.
Umeongea mwenyewe lakini.
Juma usiwe na haraka, zamu ya kwangu.
Mimi nimetulia. Sawa sawa.
Alafu kuna mtu hapa akasema yeye leo ana uchungu wa Simba kuishauri namna Simba kufanya mwakani wa mabingwa Afrika. Sijui ana mapenzi nayo gani kiasi kwamba anaishauri Simba isajili vizuri. Hizi ni propaganda ambazo zimepitwa na wakati. Swala la kusema kuna mashabiki ambao wanawashtumu viongozi wa Simba, nimesema mimi ni wapo na nimezungumza wana haki. Hili sio Simba tu, nimetoa mfano, kuna timu moja kutoka Kenya, kiongozi wake aliwaita mashabiki wala miogo.
Sahihi.
Kenya kweli?
Sina eleweka vizuri? Eh? Kwa hiyo timu inapokosa kufanya vibaya vizuri, kila mmoja na mtazamo wake. Leo mwandishi umesema Yanga wanakwenda kuchukua back to back mara ngapi? Mara tatu. Si ndio?
Ndio.
Kabla ya Yanga hajachukua mara tatu, nani alichukua?
Simba.
Mara ngapi?
Mara nne.
Hapa mbona mnakuwa na kikakaziko?
Mara nne. Mara nne.
Kabla ya Simba hajachukua mara nne alichukua nani? Mara ngapi? Unajifunza nini? Hapa kuna jambo linatakiwa wana mpira lazima wajifunze.
Dosa umejifunza nini?
Atulia.